Ama kwa hakika ni treni yenye kiwango cha kimataifa yenye urefu wa takriban mita 190, inachukua abiria 589. Huku ndani tumeambiwa kuna mengi ambayo ni ya kisasa kabisa. Hebu tuingie taratibu tukaangalie yale ambayo yamesemwa ndani ya treni hii. Sasa hapa anaingia behewa la biashara. Ukiliangalia behewa hili unaona kuna viti upande huu viwili na upande huu viwili, viti ambavyo vinampa abiria ile hali ya kuwa amekaa kwa unadhifu kabisa,
Ukinunua washing machine kutoka kwenye kampuni yetu ya Lifetime Store, tuna video maalum ya maelekezo jinsi ya kutumia mashine ya kufua nguo, ambapo video hizo ni maalum kwa wateja ambao watakaonunua washing machine katika kampuni yetu ya Lifetime Store, basi watapatiwa video ya maelekezo kwa kila kilogram ya mashine husika. Mambo mazuri hayo kutoka Lifetime Store, okay?
Lifetime Store.
Yes, ni Lifetime Store tena tunafanya delivery ya bidhaa kutoka Lifetime Store, na hii hapa ni pasi ya mvuke ambayo hii ni German Steamer, na bidhaa zetu leo delivery na toka Dar es Salaam Lifetime Store kuelekea Rukwa, na ni pasi ya mvuke pamoja na mashine ya kufua nguo ambayo ni Dolphin semi automatic.
Na hapa Lifetime Store tunafanya maandalizi ya kusafirisha bidhaa za wateja wetu, ambapo delivery hii inatoka Lifetime Store kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea kwa wateja wetu.
amekaa kwa kutulia. Tunaambiwa treni hii haina mtikisiko ule ambao unaweza kumfanya ashindwe kuweka maji yake kwenye meza, akwanywa taratibu kabisa. Tunaona kiyoyozi kipo, hiki kiyoyozi kipo ambacho si cha kuumiza, ni kiyoyozi kiko murwa kabisa. Ukiangalia kuna television ambayo inampa taarifa mbalimbali zinazoendelea ndani ya shirika la reli Tanzania, na pia tunawapa taarifa ambazo ni za kitalii ndani ya Tanzania. Haya, twende sasa tuangalie miongoni mwa sehemu za kupatia huduma mbalimbali. Haya, tuingie tuone kama yaliyomo yamo yale mambo ya kisasa kabisa. Huku ndo hivi kama unavyoyaona hapa. Kuna sehemu inaonyesha hapa ni kwa ajili ya mtoto. Unaweza kumlaza mtoto hapa ukambadilisha diapers yake. Unamlaza mtoto hapa, anabadilishwa diapers yake. Maelekezo mengine ya jinsi ya kutumia sehemu hii maalum unayaona hapo. Ukimaliza shughuli zako unafunga kama ilivyokuwa imewekwa. Sehemu hii hapa unaona ni sehemu ambayo unaweza kumweka mtoto wako hapa, iko mikanda ya usalama utamweka hapo kama wewe unaendelea na shughuli zako hapo. Ukimaliza shughuli zako unaona hapa mambo yako kabisa ya kisasa kabisa, yako maji hapa ya kuweza maliza. Natumia maji yako hapo, unahakikisha unatoka huko safi kabisa. Haya, ukishamaliza unafungua, unatoka. Haya, sasa tunaingia kwenye behewa la kifalme ambayo inaitwa ni Royal Class. Hili lina viti, unaangalia upande siti moja, siti mbili. Hizi siti hizi unaweza ukazizungusha ama unaweza ukabonyeza mahali ukazunguka ukaangalia nje, mkageuka mkaangaliana, mkaendelea kufanya maongezi. Kama unavyomuona hapo bwana anazunguka, anaweza kuangalia nje. Mandhari mbalimbali. Kiti kama hicho unaona walikuwa wamegeukia upande wa mbele, sasa wamegeukia upande wa nyuma. Huku pia kuna sehemu ambazo wanaweza wakapata huduma zao, wanaweza wakatoa hichi kifaa wakaweka kimeza hiki, wakaendelea kutumia kama ni laptop, wakaendelea na shughuli zao, kama ni kinywaji, kama ni chakula, akaendelea kupata hapo. Akimaliza anarudisha kama hivi, na akitaka kugeuka tena kurudi upande alipokuwa mwanzo, basi anabonyeza hapa chini hapa, alafu anarudi upande wake ule ambaye alikuwa amekaa mwanzo. Kama unavyoona hivyo, umaridadi wa daraja hili la kifalme.
Twende tukapande treni yetu, tuitunze na tuithamini. Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.